Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana? Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na Diamond Platnumz na ni kitu ambacho ni kama mwendelezo hivi, naweza kusema hivyo kwa sababu kuna kitu ambacho kimetokea mapema tu siku ya leo baada ya Diamond Platnumz kutoswa au kuwekwa nje ya top 10 ya wasanii wenye pesa zaidi kwa upande wa Afrika. Ni kwamba jarida la Forbes ambalo limekuwa ni mmoja kati ya majarida ambayo yako accurate zaidi katika upande wa data za kuzungumzia kiasi cha walichokuwa nacho wa baadhi ya watu mashuhuri duniani. Nasema kwamba Forbes ni lile jarida ambalo waga wanatoaga list ya wasanii ambao ni matajiri zaidi duniani, na wametoa list ya wasanii bora ambao ni matajiri Afrika. Diamond hayupo kwa upande wa top 10, yani kwenye top 10 hayupo Diamond Platnumz, japokuwa yeye mwenyewe alishawahi kusema wakati anafanya interview pale Wasafi kwamba yeye ni msanii ambaye ana pesa zaidi kuliko wasanii wengi sana pale Nigeria, yani kuna wasanii wakubwa Nigeria, yeye amewazidi kifedha. So hicho ndo kitu ambacho Diamond amekuwa akifungwa kwa sasa. Kwa baada ya hizi takwimu kutolewa kwamba Diamond hayupo katika top 10 artist ambao ni matajiri zaidi Afrika, watu wamekuwa wakimwandama na kuna baadhi ya watu wamejitokeza kumsupport au kumpiga tafu, kama vile Diva mwenyewe alianza tokea jana akiwa anasema kwamba msanii aliweka posti ya Diamond Platnumz kisha akaweka caption inayosomeka kwamba msanii mkubwa East Africa na Africa to the world, na moja kati ya maproducer namba 1 Tanzania na viunga vyake linashuka gharika jamani. Hiyo album Nigeria watasubiri. Album hiyo Nigeria wanasubiri, kwa humu kuna kolabo za dunia, maana kuna kolabo za kufukuza nyuki, lile shehena la Nuhu hawaachwi, haachwi mtu, ameandika hivyo Diva the Boss. Lakini ukiachana na hilo, pia tumemwona Diamond Platnumz akiwa kule South Africa kama alivyosema kwamba yupo kule kwa ajili ya kuandaa album yake ambayo inaweza ikatoka mwaka huu hapa 2021. Alitembelewa na shemeji yake, tuweze kusema hivyo, mmoja kati ya watu ambao ni wa karibu sana na moja ya wanawake ambao alishawahi kuwa ambao ni mabebi mama wake, namzungumzia Tanasha. Huyu hapa si mwingine bali ni Bahati, ambao amesema kwamba yeye amemsifia Diamond kwa sababu naye pia alidrop kule Johannesburg au anapaita Joburg. Ameandika kwamba yesterday night in Joburg, South Africa with Africans number one musician Diamond Platnumz. Amesema kwamba ni usiku wa jana nilikuwepo Joburg, Afrika ya Kusini na msanii namba 1 Afrika, na akamsema pale Diamond Platnumz. Then akasema kwamba thanks bro, thank you for always giving me listening ear and guidance. I never take it for granted. Yani nakushukuru sana brother kwa kunipa miongozo na sito dharau ushauri wako. So hivyo ni vitu ambavyo vimehappen baada ya huyu jamaa Baraka kumsifia Diamond kidogo. Lakini ukiachana na hilo sasa ni kwamba Diva, ukiachana na hiyo post ambayo nimekusomea Diva akiwa anamsifia Diamond, hakuishia hapo Diva, bali akaja tena akadondosha list nyingine. Ameweka posti fulani hivi ambayo inamzungumzia Diamond vilivyo kwa upande wa data za kidigitali. Yani hapa ni digital data in Tanzania, yani data za kidigitali kwa upande wa Tanzania, ikiwa imemlenga zaidi msanii Diamond Platnumz the way anavyokimbiza mitandaoni. Tukianza kuzungumzia kama vile hapa kuna list hapa imeongezwa, imewekwa kwa kuonyesha kwamba Diamond alivyofanya kwa mwaka huu hapa anaongoza maeneo yepi. Tukianza kwa upande wa Audiomack ni kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye ni most streamed Tanzanian artist on Audiomack, yani ndo msanii ambaye ngoma zake zinasikilizwa zaidi Audiomack. Pia vile vile yeye ndo msanii namba 1 ambaye anasikilizwa zaidi Spotify. Yeye pia Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye ngoma zake zinaangaliwa zaidi katika mtandao wa YouTube, na pia vile vile yeye Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye anasikilizwa zaidi katika application ya Apple Music. Zote hizo zinaingiza pesa. And then yeye pia ni msanii namba 3 ambaye anasikilizwa zaidi katika streaming platform ya Boomplay. Ukiachana hilo basi, vile vile wamezungumzia hapa kuna hii issue ya most subscribed Tanzanian in YouTube channel, yani YouTube channel ni Diamond Platnumz, yani ndiye Mtanzania ambaye channel yake ya YouTube imekuwa subscribed zaidi, ana zaidi ya milioni 5 sasa hivi subscribers. And then most followed Tanzanian artist on Instagram.
Yani yeye ndiye msanii ambaye amekuwa followed zaidi, ana follower wengi zaidi Instagram, most followed Tanzanian artist on Twitter. Katika upande wa Twitter pia Diamond Platnumz ni namba 1, yeye ndiye msanii ambaye amekuwa followed zaidi Twitter na Facebook vile vile. So hizo ni sifa tu ambazo hizo ni data za digital platforms tofauti tofauti ambapo Diamond Platnumz anaongoza, na hiyo ilianza kupostiwa na Issa Azam, then ikaja ikapostiwa na Diva the Boss. So ukiachana hayo yote, Diva hakuishia hapo kwamba eti ameweka tu hiyo and then akaacha. Hapana, amezungumzia zaidi, yani ameingia kiundani, yani ame dig deep kuzungumzia issue hiyo ya Diamond Platnumz. Hii ni yote ni baada ya kuona kwamba Diamond Platnumz hayupo katika ile listi. Sasa anazidi kuprove kwa watu kwamba japokuwa hayuko katika top 10 ya wasanii bora zaidi hapa Afrika, lakini bado Diamond Platnumz ana ubora wa hali ya juu katika sehemu nyingine tofauti tofauti, ukiachana na sehemu za kifedha. So Diva akaja akazungumza sasa yeye mwenyewe baada ya kuweka hiyo post akaweka caption. Sasa caption ambayo ameweka hapa Diva the Boss ni caption ambayo inazungumza hivi. Ameandika kwamba Tanzania lazima tutembee vifua mbele, in short. Moja, tuna msanii mkubwa Tanzania kuingia Forbes. Tuna msanii na mbili, tuna msanii mkubwa Afrika na viunga vyake. Tatu, tuna msanii mkubwa duniani aise anatuwakilisha. Nne, mpaka saa hii kama kuna mtu anaona hatuna msanii mkubwa, mwamsheni, atakuwa anaota, or else he or she full of hate, yani au vinginevyo atakuwa ana chuki. Any ameandika kwamba any this you we congratulate, amemsifia yani amempongeza Diamond, and then akasema kwamba any this 2021 no more hate, the game is elevated, you just sip it, kama kazi nzuri we congratulate. So amesema hivyo kwamba kwa mwaka huu hapa 2021 ni kwamba game limezidi kwenda mbele na itabidi tu ukubaliane na matokeo na upongeze, yani is back is black and white. Amesema kwamba ni mambo ni meupe kwa meusi. Tanzania to the world, yani akiwa anamaanisha kwamba Tanzania sasa inakwenda duniani. I told you guys it's all about numbers nowadays, no more stories. Amesema kwamba siku hizi ni namba zinazungumza na sio story tena. This is reality check. Amesema kwamba huo ndo ukweli. Hapa akaendelea kusema kwamba Diva hapa akaandika kwamba msinione kimya kimya sana, naumwa, moyo unasumbua, kichwa na etc. Will try to post nikiwa naamka just on bed, but nitajitahidi sana. So hapa alikuwa anazungumzia yeye mwenyewe hali yake yeye binafsi. So ni kwamba Diva bwana amerudi tena kumpigia kifua Diamond Platnumz kwa namna nyingine baada ya kukosekana katika ile top 10 list ya wasanii bora zaidi Afrika. So unazungumziaje swala hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.